Hello guys, karibuni sana kwenye channel yangu na I miss you so much, nimewamisi. Nashukuru wote mnaofuatilia, nashukuru wote mnaotuma message. Nisamee jamani, najua mnajua kwamba nimebana sana na shule na baada ya miezi 3 namaliza shule. Kwa hiyo nimebana, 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 na sehemu niliyopo sasa hivi ni sehemu ambayo nahitajika kukazana kusoma, kujifunza vitu vingi sana ili niweze kumalizana na haya mambo. Guys, tuliishia sehemu ambayo wale wa Somali sasa ndio wanakuja, tumeshatekwa. Guys, sehemu ya saba niliishia sehemu ambayo tumejifungia kwenye chumba kidogo, kijiko kidogo ambacho tulikuwa tumejifungia karibia watu watano, na muda huo sasa Wasomali wameshateka, wameshawakamata wenzetu wote tayari, wameshaingiza kwenye vyumba viwili vya ndani vidogo watu wote, na hapo sasa wakawa wameshawataka wafanyakazi wote wa kwenye meli, kila mfanyakazi aende akaonyesha sehemu yake ya kazi. Captain abaki pale na Msomali mmoja na sehemu yake ya kazi ya ukapteni. Kama ni engineering, mtu ambaye kwenye engineer wa meli aende na Msomali mmoja kwenye engineer, yani kila mtu aende akaonyeshe sehemu yake ya kazi. Kwa hiyo ndipo akamchukua mpishi na kuja naye eneo la jikoni ili aonyeshe jiko lilipo. Kwa hiyo bila kujua kwamba sisi tulikuwa tumejificha jikoni. Ndipo mpishi alipofika pale, alijaribu kufungua mlango, anakuta mlango umefungwa haufunguki. Kwa hiyo sasa Wasomali wakaanza kutuambia kwamba open the door, open the door, wanagonga mlango kwa hasira sana. Open the door, open the door. Open the door, if you don't open the door we are going to kill you. Unaona? Basi. Kwa hiyo Wasomali kwa hasira wakaanza kugonga mlango, lakini muda huo sisi hatukuwa na nguvu wala hatukuweza. Yaani hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kusubutu kuenda pale kufungua mlango. Na ukizingatia Wasomali wenyewe washasema kwamba if you don't open the door we are going to kill you. Hebu niambie, nani atakayeweza kujibeba kutoka pale alipojificha? Tunalia, maana hapo tulikuwa tunalia, tunaomba Mungu, yani tunasali, yani tunafanya kila mtu anachokiweza. Sababu hatukujua lengo lao nini na hatukujua huko nje nini kinaendelea. Yaani tulikuwa katika hali mbaya sana sana sana. Basi kwa hiyo sisi tulikuwa tunaendelea kwenye uoga wetu na hatujui lengo la Wasomali ni nini. Unaona? Kwa hiyo kwa sababu sisi wote tulikuwa tunajua kwamba either wanakuja pale waibe vitu waondoke navyo, lakini sivyo. Unaona? Ndio kwanza tunasikia wanagonga mlango ufunguliwe. Basi Wasomali wakagonga kama nusu saa, open the door, open the door. Hakuna mtu aliyesubutu kwenda kufungua. Basi ndipo baadaye sasa kwa hiyo sasa hakuna hata aliye mmoja, hata mtu mmoja kati yetu aliyesubutu kwenda kufungua ule mlango. Basi kwa hiyo baada ya kugonga sana Wasomali na hakuna dalili ya mtu kufungua, ikabidi sasa wamchukue ule mpishi walikuwa naye, wakamwambia wewe, hebu waambia watu walikopo ndani kwa lugha yenu ya Kiswahili kwamba wafungue mlango. Na basi yule mpishi ndo akasema jamani, jamani mlikopo ndani, hebu fungueni mlango, Wasomali wanataka mje huku nje. Kila kitu hawaui jamani, hebu tu nani fungueni mlango mtoke huko nje. Unaona? Mkizidi kukaa huko ndani wakasirika, unaweza kufanya chochote. Unaona? Kwa usalama wenu na wetu sisi tukopo nje, wanaotafuta sana watu, hebu tokeni kwa usalama wenu na wako sisi. Unaona? Basi Sasa hapo baada ya kusikia ile sauti ya mpishi ndio kidogo mioyo yetu kidogo ikatulia. Kumbe wenzetu pia wapo. Basi ndio hapo sasa nani tatizo, nani atainuka kwenda kufungua ule mlango? Baada ya hamna hata kujadili, yani hatukuwa tena muda wa kusema ujadili, maana kila mtu yuko vunguni kwake, unajadili ni vipi na ujui pale, na kila ujui mkitoka mtapokelewa vipi, kama tuko na mtapokelewa na baba Stola au vipi. Kwa hiyo hakuna jambo la kusema baba tujadili nani afungue mlango au tufungue au tukae vipi, hakuna hiyo. Naona basi sasa baada yule tombo, yule mpishi tombo, baada ya kuendelea kuongea, unaona anaendelea kuongea, jamani fungueni mlango jamani, hawa kama mkichelewa tujue utafanya kitu gani, unaona, hebu fungueni basi, unaona wote tumesha wekwa chini ya ulinzi, tokeni humo ndani. Ndio sasa yule mkaka mmoja alikuwa ametoka Brazil akajinyanyua pale, akajisogeza mpaka mlangoni, anatuangalia na kwa sisi, yani hapo Mungu ndo anajua. Basi yule kaka ndo kusogea pale mlangoni kufungua ule mlango. Yaani ile anafungua, sisi huku wengine ndo ye. Basi tunamwangalia, lakini tuendelee na mambo yetu kwenye kuomba nini, tuko chini, tuko hivi. Tuna yani atulii, machozi tu yanatoka. Yani ile picha bado iko hapa. Basi kwa yule kaka akajisogeza pale tu akafungua mlango. Baada ya kufungua ule mlango, ile amefungua tu mlango, Msomali huyu nakwambia kamvuta. Naona Msomali kamvuta nje haraka haraka, Msomali kaingia ndani na mtoto. Yaani pale Wasomali manake walikuwa hawajui kama na sisi humu ndani labda tuna silaha au vipi. Naona baada ya kumvua Msomali wakamvuta yule kaka nje, na hawakuwepo mmoja, walikuwa kabisa wa nne au watano waliokuja kututoa sisi huku ndani. Basi wale Wasomali wakamtoa yule, wakamvuta, wakaanza kumwambia hands up, hands up, hands up, yaani mikono juu. Basi yule kaka macho namuona mikono juu, amenyosha mikono yake juu. Sisi sasa tuliokuwepo hapa, yani ndo mama yangu we. Basi yule Msomali akaingia mle ndani, where are you, where are you, where are you? Anatuuliza si wengine, where are you, where are you, where are you hiding? Come out, come out, come out, all of you, come out. Basi sisi tena tuliokuwa hapo ndani bado tunaanza kujisogeza tena. Msomali pale akatuona, nakwambia mimi akanivuta hivi begani hapo, vuta hivi. Mimi nikainuka, nakwambia, yani nasema, yani mnajua ni ndo nime, yani ndo, yani najua sijui ndo nauliwa, hata sielewi. Hands up, hands up. Nikanyosha mikono yangu hapa juu. Basi nikanyosha mikono yangu juu, sasa natoka. Sasa nawaza, yani hapo, yani natoka ule mlango, akili yangu haipo kabisa. Maana hapo nawaza sisi wanawake ndio watatubaka au itakuwaje? Mbaya zaidi nguo niliyokuwa nimeivaa ndio kabisa. Da. Nyie nika yani ninatetemeka. Yani machozi yanatoka, yani machozi yanatoka toka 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 toka. Siri lakini hivyo basi nawaza, yani nawaza kila mawazo ambayo yananijia. Mikono nikaweka juu, haya natoeshwa pale nje na mlangoni natoka, namuona yule tombo pale, yani kumuona yule tombo kisema Mungu wangu, afadhali nimemuona huyu mtu yuko hapa. Unaona? Sijui sasa nini kitaendelea, lakini afadhali kuona tu kwamba kuna mtu yuko hai huko nje, afadhali. Basi haraka haraka yule mama naye alikuwa kule chini naye akatolewa na hands up. Yule baba naye upande mwingine naye hands up akatolewa. Yule baba mwingine naye yuko pembeni hands up. Kwa hiyo watu watano tukawa tumetolewa, tunaongozana msururu sasa wote tukiwa hands up tunapelekwa vyumbani. Sasa yule baba mmoja wao kati ya wale wawili, wote wale wawili walikuwa wamekaa Komoro muda mrefu sana kwa ajili ya biashara. Walikuwa wanauza unga, ule unga ugali wanaletewa kule magunia na magunia wanauza. Kwa hiyo sasa ndio walikuwa wanarudi nyumbani. Kwa hiyo hela zote walikuwa ndio wanazo. Basi watu wenye vibunda vyao, unajua hela kama hizo nyingi walikuwa hawaweki kwenye mabegi, walikuwa wanatembea nazo mle mle, unaona. Kwa hiyo wengine kwenye purukushani kule juu hela Vibunda wameviacha yulo na yulo vibunda, na mwingine huku jikoni kibunda wameacha. Wakati wanatoka akujua wapi hata alivyodondoshea. Basi kwa hiyo sisi tukatolewa huku, tukamwacha mpishi na wale Wasomali wengine, baadhi Wasomali wengine wakatuchukua, soga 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 soga. Unaona wale Wasomali sasa wanatuambia soga soga soga. Soga ndio nini? Sisi hatuelewi. Unaona, kumbe soga soga yani ndio kwa Kisomali, yani maana yake kwenda kwenda, si go, kitu kama go, sijui kwenda, kitu kama iko go go go. Basi soga soga, yani hamuelewi. Sisi hatuelewi na wao wanajua sisi hatuelewi Kisomali, lakini kwa sababu wao wengine walikuwa, kwa sababu walikuwa wanaelewa Kiingereza wachache, wengi walikuwa wanaongea Kisomali, wengine walikuwa hawaelewi Kiingereza kabisa. Kwa hiyo sasa nani ambao waelewi Kiingereza ndio wako nyuma. Mimi nashukuru Mungu kidogo nilikuwa katikati. Kwa hiyo wa mbele kule wanapigwa soga, wa nyuma wanapigwa soga. Hatuelewi maana soga, lakini ndio basi soga. Naona basi soga soga soga, na vile viwiko vya bunduki wameshuma, manake wale yani afu wadogo, watoto wenyewe wadogo tu, wavana wadogo, yani wadogo, naona vidogo tu, lakini sasa ndio na mabunduki, maana sio bunduki wala sio, wana migobole sasa. Naona basi kwa hiyo wakageuza kile bunduki ile wakaigeuza namna hii, alafu kile kiwiko sasa wakaanza kumpiga yule mzee wa nyuma huko, anamtandika soga soga soga, unaona, na wa mbele kule soga soga soga, unaona, yani kwenda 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 kwa haraka. Basi hapo, yani hapo wanavyopigwa hata hamna kutoa sauti, yani ni kimya, yani sisi ndo tuko tu hivyo basi, mikono yote ipo juu. Basi tunasogezwa, tukapushiwa mpaka kuingia kufika vyumbani pale, tukatawanyishwa, tukarushiwa tu huko. Mimi nikarushiwa chumba changu chikaonekana mwanzo, nikasukumwa huko na wale wengine wengine wawili nao wakasukumwa huko. Basi kwa baada ya kuingia hapo ndo tunaona wenzetu wamejaa, yani kachumba kapo kadogo jamani, nataka ka ofisi kangu mnavyokaona, yani kapo kama ka ofisi kangu mnavyokaona kadogo, lakini tumejazana watu karibia 8 sio 9. Umeona? Basi mimi kuingia mle ile kuwaona tu wenzangu ile kwanza, naangalia kwanza usalama upo, naona na wakagua wote vizuri, naangalia angalia Msomali yuko huko, soga soga soga, tuzidi kuingia ndani. Basi tukaingia ndani kule, hapo hamna kuongeleshana, yani kuangaliana tu, hamna utaongea nini. Unaona Wasomali wametanda kote, kila kona, nje kwenye meli, kila madirishani, kila kona wametanda. Basi nikaingia pale na wengine wakaingia kule, sisi tulioingia huku, haya tukaingia huku. Baada ya pale wale wakawa wamebakia mlangoni sasa, ndio kaenda kumuita huyu Msomali ambaye alikuwa anajua kidogo Kiingereza, anaitwa Abdul. Basi wakamwita yule Abdul, walivyomwita yule Abdul akaja pale. Haya sasa ndio akaanza sasa haya, na wale wengine sasa wako mlangoni pa, huyu ndio anajua Kiingereza kidogo, kusema everybody, na huyu Kiingereza chenyewe ndio kama mwenzangu, kama sisi wenzangu na mimi Senti Kayumba Kiingereza chao, everybody beg out, beg out, beg out. Beg out ndo nini? Sasa sisi wote tunamwangalia, wote tumekaa tu chini tumerundikana, tunamwangalia sasa huyu Msomali anasema nini, anatuambia kitu gani. Tumepangwa chumba hiki na kile pale. Basi sasa kote chumba, yani vyumba vyote viwili hivyo vimejazwa Wasomali wamezunguka, yuko katikati sasa Msomali ndo anaongea, anatoa maelekezo huko na kule, wenzake ndio wanatusimamia sasa. Beg out, beg out, beg out nini? Anasema nini huyu? Unaona, all of you beg out. Hata yani hatuelewa na nini. Akaja Msomali moja anza kupiga tandika tandika na viwiko vya nani vya bunduki, tandika wale wa mbele mbele. Bahati nzuri mimi niko mbali, mimi niko yani nimejichimbia huko mwishoni kabisa huko, unaona kama huku, unaona huku kabisa, yani huko chini kabisa nimejificha, nimekaa. Huu wa mbele beg out, beg out, anatandika nakwambia. Basi wale beg out nini, akachukua begi akaanza kama anachana mabegi nakwambia, anatifua hivi. Basi ndio tukaelewa kumbe wanamaanisha kwamba tutoe mabegi yetu, naona. Basi Yaani mimi nilivyoelewa tu kwamba nataka begi langu haraka haraka, nakwambia nikalichukua, nakwambia nikalisogeza pale lote. Nikaliweka. Kila mtu akasogeza pale begi, Wasomali wenyewe wanachagua wanachokitaka, wanachagua. Basi ukaangalia begi la kwanza hawaoni hela, wakaanza kumuuliza where is the money? Where is the money? Everybody money hand out. Wanataka hela na simu kwanza. Hela, simu, sijui kompyuta, sijui ni vitu vya umeme vile vya hela ndio navitaka kwanza. Basi. Haya. Nani wale nani kila mtu sasa hapo haya anza tafuta hela, mwenye hela, tafuta mwenye simu, mwenye nini. Kila mtu akaanza kutoa anawapa Wasomali. Anatoa anawapa Wasomali. Mwenye hela anachukua anawapa Wasomali. Hela zenyewe nyingine ndio euro, lakini wengi kama mimi nilikuwa na hela za Tanzania, nilikuwa na euro, nilikuwa sina hata ndio hivyo nilikuwa nime vijisenti tu dada yangu alivyonipa vile kidogo vya kumpelekea mama, ndio hivyo nilikuwa navyo. Sana sana nilikuwa na pia na Tanzania shilingi kama 60,000 sijui. Basi. Aya, sasa nikasema hapa akili yani inanicheza na karama hapa. Sijui begi atakagua vipi. Maana nilipoweka mimi ile hela hawezi kuiona. Nikasema hata afanye nini, hiyo hela nilipoiweka hata begi ile alichana yule hawezi kuiona ile hela. Sasa nifanyeje? Nimpe hiki kiuno changu cha kumpa mama yangu au nifanye nini? Nikasema hapana, huyu yeye si Msomali anataka kuchezea mimi akili. Sasa ngoja. Nishaona usalama upo. Ngoja. Mimi nikachukua yale mashilingi kwa na euro na 60,000, kitu kama 60,000 au kama laki ya Tanzania. Nikasema hiki kiuno changu nakificha, hiki hata kipati. Hii euro hela ya Tanzania kama 60,000 hii ndo nampa. Unaona? Basi. Mimi nikatoa pale, anasema hela hela, basi mimi ndo nikawa kama wa kwanza vile nakwambia. Nikaenda tata pale ananiona kabisa mwenyewe, nikazitoa zile, sababu zile shilingi zilikuwa tu juu juu pale. Basi nikaenda nikazitoa zile 60,000 za Tanzania, kama laki au 60,000 sikumbuki kamili. Nikaenda nikazitoa zile hela, nikatoa simu yangu, anta kila kitu. Na uwezi kumwambia sina simu, hawezi kuelewa. Nikatoa simu yangu. Nikatoa simu, nikatoa ile hela, nikampa. Hizi hapa. Anione kabisa kwamba nishatoa hela. Basi nikampa. Aya, akatafuta pasipoti yangu akaniona, akaona ile pasipoti yangu. Rosemary. Kaambia yeah, okay. Good, good. Akachukua hela. Akaziangalia zile hela. Aona hizi tofauti na euro, maana watu wengine washampa euro, tofauti na euro, sijui hela gani hizi. Aya, akazichukua, hamna maswali. Basi baada hapo akachukua chukua kusanya kwa watu wengine hela hela, kusanya kusanya, na kuambia watu wanatoa hela na kuambia, lakini da nyie watu wamehangaika miezi na miezi, wamekaa Komoro wanafanya biashara. Leo hii watu wanakuja tu kuchukua hela, yani from nowhere kama hivyo. Lakini yote hayo tukasema it's okay, kama labda ndio ulikuwa unataka hela, basi wacha tuwape, labda wakishamaliza kuchukua hela wanafanya nini? Wataondoka. Na hilo ndio tukajua lengo lao kwamba wanataka hela labda simu nini nini, wakishachukua watafanya nini? Watatuacha, maana meli yetu si ndogo. Unaona, na wao lengo lao ni mameli makubwa. Sisi tuna nini cha kuwapa? Hatuna cha kuwapa zaidi ya hiyo hivyo vitu walivyovisema. Basi watu wakatoka kwa moyo mmoja haraka haraka, yani hiyo hamna kuambiwa, yani ukichelewa tu kitasa cha kinani kitako ikishabunduka na kutandika nacho.